Yes, sasa kama kawaida as usual tunaelekea moja kwa moja kwenye front page, na kwa kwanza bana leo tuko na Tunda Cappuccino.
Mm. Wewe.
Ah, bana kumpata huyu mtu.
Sema mi nampendaga Tunda.
Eh.
She's always natural, good looking, cute.
Yeah, she's cute.
Yes.
Yeah, for sure. So bana, imekuwa ni muda mrefu sana bibie Tunda amekuwa kama yuko kimya kimya fulani hivi.
Mm. Mm.
Unajua back in the days Tunda alikuwa ni mtu fulani hivi wa matukio matukio sana, sio unaelewa?
Mm. Yeah. Haiwezi kupita wiki hujamwona kwenye vyombo vya habari, social media, magazeti.
Ehe. Achana hivi, achana hivi vitu vya sasa hivi hivi ambavyo vinaendelea endelea, sijui mara ndaro nini na nini. Acha hapo katikati alikuwa kimya kimya fulani hivi, sio unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Hatumuoni kwenye video na nini. Na speaking of Tunda ni star mkubwa, ana followers wengi.
Yes.
So kuna namna pengine tungeona anatumia vyema ustaa wake, mfano basi kuwepo hata kwenye filamu.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna matamthilia ambayo mastaa kibao hapo humu.
Yes.
Tunda hata kwenye filamu.
Mm, yeah.
Sawa, video vixen inafanya. Basi hata kwenye filamu kidogo.
Mm. Lakini kwa ukubwa wake labda atuambie, kwa sababu amepata mtoto currently, huyo mtoto wake Rola, labda inamfanya yeye kutokuwa na labda kufanya hizo issue za video vixen, mambo ya filamu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sometimes bana, having a baby is not an easy job.
Lola.
Tunda.
Ni kama navyokuambia swala la muda, mimi si nilishafanya before hizo video, nikaja nikawa mama.
Mm. Mm. Mm.
Sasa itatokea labda nitafanya tena hapo, majukumu ya mama yakiwa mepesi kidogo, naweza nikaingia kwenye hizo vitu vingine.
Mm. Vitu vingine.
Ehe, lakini hivyo ndio vilinifanya nikawa busy busy.
Okay, mama. Malezi
Malezi sio mchezo.
yanaendeleaje?
Malezi ni mazuri kweli, lakini sio mchezo.
Mm.
Yani kama hivyo unavyosema uonekani, kuna vitu lazima upunguze, kuna vitu lazima uache kabisa.
Mm.
Ehe, malezi.
Kitu gani sasa hivi umeacha baada ya kuwa mama yani? Mwanzo ulikuwa unafanya sana. Baada ya kumpata Lola umeacha.
Vitu vingi sana, vitu vingi sana, makampani nini, starehe,
Mahoteli nini?
mahoteli, kila kitu.
Okay. Nice.
Yes, ukiachana hilo bwana, kuna wakati tulipata nafasi ya kupiga story na Whozu kwenye Fresh Weekend, kijiwe cha burudani, na ndugu yangu Mo Town Sanya, nembo ya mtaa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa bwana, moja kati ya kitu ambacho tulitamani, tulimuuliza by the way, Whozu ni kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kuna namna Tunda alikuwa anamzuia, anampiga block kwenda kumwangalia mtoto wake.
Mm. Mm.
Yaani mwana alikuwa tu ni mtu wa kutuma matumizi na nini na vitu vingine kama hivyo.
We.
Lakini swala kwenda kumuona mtoto pita huko.
Lakini hapati. Mm. Why watu wanafanya hivyo? I don't understand.
Ah, bwana mambo ya mapenzi hayo ndugu yangu, sio changamoto za mapenzi.
Sasa kama tumekubaliana tuachane, mimi na wewe, hakuna issue tena kingine inayoendelea. Kinachotukutanisha ni mtoto. Why nisikupe space ya wewe kuonana na mtoto wako? Yaani mimi kweli usinione, basi access ya mtoto wako uwe nayo.
I don't know, lakini ndo mambo ya mapenzi.
I feel like kama ni uswahili. Sawa.
Akiniuzi na block kweli, ilikuwa hivyo na ndio tunavyoishi. Tukikasirikiana hivyo maisha yanaendelea.
Yaani kikasirikiana kwamba ni unamblock.
Lazima hata mimi nikiona sana mnamblock, sijisikii kuongea naye mpaka zikiisha. Kwa hiyo hata yeye ni mzazi mwenzangu, lakini pia kuna vitu tukikwazana na mlima block.
Mm. Mm. Anakudhi kwenye nini mara nyingi?
Kama vile ilivyotokea nyuma tukapishana Kiswahili kwenye mambo ya mitandao, unakumbuka ile interview?
Yeah.
Kwa vitu kama vile, kama unavyoona vile vile tunavyoshare ndio vile vile, hamna vya zaidi. Mambo tu ya kawaida, maneno labda vile kuongeleana kwenye
Kwenye interview. Okay. Kwa sasa hivi vipi? Anapata nafasi ya kumuona mtoto wake ni fresh?
Anamuona. Hata yani hamna kipindi ambacho hajawahi kuwa na nafasi ya kumuona mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto anaonana naye, mtoto ni wa kwake, sio rahisi yani.
Mm.
Unajua mtoto hayamuhusu, kwa hiyo vitu vya mtoto vinakuwa vinaendelea.
Mm. Kweli kabisa. Mm, okay, sawa sawa. Na uhusiano wako wewe na yeye kwenye mawasiliano kuhusiana na mtoto?
Ndio kama hivyo ni upo, yani uhusiano wetu sisi, yani mahusiano yetu ya mimi na yeye kuhusiana na mtoto hayajalishi na mood zetu mimi na yeye.
Mm.
Sasa hivi tuna vibe, tunaongea.
Mm.
Yani vitu mtoto viko kwa sababu kuna watu wengine, kuna mama, kuna uncles, kuna watu ambao lazima wakutane na Lola ili na Lola lazima akutane na mzee wake inapohitajika.
Mm. Mm.
Hivyo ndio jinsi ambavyo tunaishi.
Mm, okay. Na matumizi yanakuja kwako direct yani, miamala.
Miawala hivi.
Si miamala ya Lola, ada za hapa na pale nini inakuja kwako direct.
Kama vinahitajika kuja, kama sasa inahitajika kufika kwangu itafika kwangu, haijalishi itapitia kwa nani, taarifa na nani, lakini babake anatoa, kikubwa ni inafika kwangu, inamfikia mtoto.
Au ndio inapitia kwa uncles? Mm. Okay, nice.
Sawa. Moja kati ya wadada wa mjini au masocialite ambao wanaishi expensive life. Hapa namzungumzia pia napo Tunda anaingia kwenye list hiyo.
Expensive life. Allah.
Yupo kwenye list hiyo, na inawezekana watu wana maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba hatumuoni kwenye movies, hatumuoni kwenye video vixen kama zamani, lakini pia napo inapoonekana kwamba video vixen kuwa kufanya hiyo kazi inawezekana isilipe as much as kama the way lifestyle yake alivyokuwa nayo, lakini nadhani kwa sababu tuko naye, huu ndio wakati mzuri kabisa wa kujua Tunda anafanya nini.
Kabisa.
Zamani alifunguaga duka kuna kipindi hivi, afu akaja akafunga, umeona, lakini
Ah, lile likafunga lile. Inasemekana lile lilikuwa la ndugu yetu Vunja Bei.
okay.
Inasemekana hivyo lilikuwa ni duka la Vunja Bei, ilikuwa tu ni mchongo namna ya kutumia jina la Tunda.
Ni mchongo sawa, lakini mwisho wa siku haijamzuia yeye bado kuishi maisha yale mazuri ambayo tunamuona nayo.
Kabisa, expensive life. Of course, na mimi nakwambia kitu kimoja, sisi wenyewe Refresh tumethibitisha hilo kwa sababu tulipata nafasi ya kumtembelea Tunda mpaka nyumbani, ambapo hapo ndo tumefanya naye interview mimi hapa mwenyewe.
Yes.
Au sio bwana? Na inasemekana apartment yake ambayo anaishi analipa $1,000 kwa mwezi.
Wewe.
Si umeelewa? $1,000 shilingi ngapi kwa haraka haraka kitanzania?
Wewe.
Ni kama milioni 2 fulani hivi.
Hiyo kwa mwezi.
Si umeelewa? Kwa mwezi.
Okay.
Alafu anatembelea gari aina ya Volkswagen.
Wacha we.
Tu hilo lingine sitaki niendelee, ambalo
Na ringi. Na ringi.
Touareg Volks, si umeelewa?
Na haringi.
Lenye thamani zaidi ya milioni 50, si umeelewa?
Okay.
Ehe, sasa hizi hela zote ndugu yetu Tunda anatoa wapi?
Anazitoa wapi?
Na mchumba ananisaidia.
Kuna mchumba anamsaidia?
Na boyfriend.
Wow. Ni tajiri sana.
Ah bwana, ni tajiri. Sasa mpaka mtu si umesema ni expensive life, lazima atakuwa na hela. Mchumba wangu ana hela, mahela mengi, anatafuta hela nyingi sana kwa sababu yangu, ananipenda, ananipa hela nyingi.
Wow. Anafanya kiasi gani? Ni star?
Sio star. Sasa star jamani, si ungejua sio star.
Sio star kabisa, ni mtu wa kawaida tu. Ila anapiga mishe zake. Ndio anagharamia kila kitu kuanzia kodi ya nyumba, kununulia gari.
Nanunulia kila kitu, yani hata ukiona kucha, yani chochote kile. Sasa mimi umeona sifanyi, siigizi hela nitatoa wapi rafiki yangu? Ni yeye kila kitu ananisaidia.
Na kwako wewe fresh tu yani.
Wewe usingekuwa fresh kwa.
Yaani ingekuwa mimi singekuwa fresh.
Yaani ndio ingekuwa wewe ndo msichana, isingekuwa fresh. Fresh unashukuru, unapokea wewe ukipewa hela upokee.
Anapokea, lakini sasa kuna namna ile pengine hata mimi naweza nikawa najishughulisha nini. Kwa sababu unajua vitu kama hivi mimi kwa ninavyoelewa Tunda. Kwa vitu vya mapenzi anything can happen. Huwezi kuwa na uhakika kwamba labda pengine utaishi muda mrefu na huyo mtu na nini na nini. Sometimes kuna vitu vinatokea, changamoto zinatokea. Au pia pengine akija kukuacha.
Kuniacha hawezi. Achana na hiyo mada, kuniacha hawezi. Achana na hiyo mada, ongea vitu vingine bwana.
Kukuacha hawezi.
Sitaki ongea vitu vingine. Nimekudanganya. Ongea bwana vitu vingine mchaga, hiyo imeisha.
Kukuacha hawezi.
Kuniacha hawezi. Kama jasho tupo tu.
Pole.
Kama vitu vya mange. Mchumba wangu ananipigia huko. Mali. We!
Wale, okay. Bwana mchumba wake anampigia. Tuone simu yake.
Huyu hataki interview.
Tunda, njoo bana, njoo bana.
Moja kati ya ma-celebrity au ma-socialite au watu maarufu ambao pia anapo na kawaida ukimzingua anakujibu vizuri tu, kama kwenye comment section, kama ni wapi, waga ana tabia hiyo.
Anakuzingua.
Tunda hapa namzungumzia, na kwa sababu tuko naye hapa atuambie hivi kwa nini anakuwa na tabia hiyo. Unajua wakati mwingine unatakiwa uwavimbie tu, kwa sababu mwisho wa siku watu ufanye vizuri watasema, ufanye vibaya watasema. Kuna namna watu watatengeneza tu story. So kwa nini naye anakuwa na tabia hiyo ya kujibishana na mashabiki zake?
Mimi mtu nikimjibu, mimi unajua mimi sipendi maigizo. Kwa hiyo mimi nikijibu mtu, yani vitu vinaniuma kweli. Kwa hiyo saa nyingine kama au kina nani sio.
Juma Lokole.
Unakuta mtu huku anakuchekea chekea huku anakuja anakuwa mimi sipendi, ndio maana nakuwa naenda ile front naanza kumjibu pale.
Kwani Juma ni mshikaji wako Juma Lokole?
Sijawahi.
Na wala haumkubali?
Simpendi kwanza.
Haumpendi Juma Lokole?
Simpendi. Kata, tuendelee na vitu vingine.
Kwa nini humpendi?
Sitaki kuongelea watu wengine.
Sawa, okay. Bana, si hatuna la ziada. Hatuna mengi, au sio bana? Tunashukuru sana kwa
Simpendi kwa sababu na yeye ananitukana.
Humpendi kwa sababu naye anakutukana.
Toka zamani. Alafu simjui anijui.
Alafu mjui akujui. Ikitokea siku ameingia kwenye 18 zako ndio mnakutana live hivi.
Nampiga mpaka anamuua. Bwana sitaki.
Utampiga mpaka utamua Juma.
Tuachane na hizo story tumalize.
Sawa bana. Si hatuna la ziada, tunashukuru sana kwa time yako Tunda.
Hey, jamani sana.
Bana, mambo ni mazito. Sasa ndugu yangu, Tunda. Unamchukia Juma Lokole.
Kafanya nini jamani Juma wa watu?
Asema Juma Lokole naye sometimes inabidi naye aangalie sana.
Sasa namjua Juma Lokole ni naniliu tu mizinguo tu sometimes anakaga na
Kuna watu wa kuwachezea na kuna watu sio wa kuwachezea. Ah, wewe sema Juma Lokole wakati mwingine anakata. Ah, anakwaza bana wewe naye.
Alishia kukwaza naye.
Ah, mimi hajawahi kunisema sema vibaya kwenye mitandao. Hawezi. Kwanza mimi akinisema vibaya, unajua tunakutana ofisini hapa. Mimi namuita pembeni tunamtia vitasa.
Wacha. Okay, we jeuri yako dida.
Ah, Dida ndo.
Ni fedha tu.
Ah, Dida ndo namuogopa dada. Ah, Dida. Hey, umenunua crown. Unatoa na wengine sijui nini. Wewe kidudu mtu. Ah, wewe ustaki. Dida anaishi na wewe.
Ni wiki nzima.
Ah, ni wiki nzima ana nini na wewe. Hii ni wiki ya Mchaga OG.
Okay.
Ah, unapigwa pale kwenye bakola. Unatandikwa kama zote.
Bakora za dida.
Kwa hiyo mimi bana hivyo vitu. Dida namuogopa sana dada yangu. Sitakagi kumchokoza. Ila si Juma Lokole.
Sawa.
Ah, tunakamatana pembeni namtia vitasa tu.
Sawa, tumemaliza kwenye upande wa 255.